Naam, hujambo popote ulipo na karibu kwenye vidokezo vya Dira jioni ya leo. Jina langu ni Anthony Elam. Wakazi wa kijiji cha Kibisi, kaunti ya Bungoma, wamefanya maandamano kupinga mipango ya ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Nzoia. Wakazi hao wanadai hoja hiyo ina lengo la kuchukua ardhi waliopata kwa mababu zao.
Hiyo maneno mimi sitaki. Mimi hiyo maneno nimesitaki. Mimi sina bwana. Shamba hii ndiyo bwana yangu.
Kama nyinyi mnasema enda huko, sisi tutaenda wapi? Mimi niko na watoto wengi sana, nina wajukuu wengi sana, nitapeleka wapi wajukuu hawa?
Mwenyekiti wa kina mama chama cha Ford Kenya kaunti ya Bungoma, Milia Masungo, amewarai akina mama wawe mstari wa mbele kujitokeza kwa wingi kugombea nyadhifa za uongozi.
Mimi kama kiongozi, mimi kama mwanasiasa, lengo langu lingine ni kutia moyo wamama wenzangu, kuambia kwamba uongozi ni wa kila mtu regardless of the gender. So mimi ni himizo langu ni kwamba wamama tunaposhikilia nyadhifa mbalimbali, kama mmoja wao, natia tu moyo wamama wenzangu kwamba hizi viti lazima, si lazima hata tukuwe nominated, lazima tuving'ang'anie because we are equally equal, we can share these platforms all together with men.
Huduma Namba sasa itakuwa lazima kwa kila Mkenya, kwani kitambulisho cha kitaifa cha sasa kitaacha kutumika. Mswada kuhusu Huduma Namba ukiidhinishwa na bunge. Mswada huo unaashiria kuwa mwananchi asiye na Huduma Namba hatapata huduma zozote za serikali.
We will say unless you have a Huduma number, you don't have a SIM card. So prepare yourself. And when we say it that way, it could be a polite order.
Na baada ya katibu katika Wizara ya Kilimo Mwangi Kiunjuri kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu kilimo na kuelezea utata unaokumba mahindi nchini, waziri huyo amesisitiza Kenya itaagiza mahindi si Mexico tu bali pia kutoka nchi jirani chini ya mwavuli wa COMESA. Hayo yakijiri, wakulima sasa wanamlilia Rais Kenyata aokoe kilimo cha mahindi.
Ilianza mambo yetu. Saa hii tuko na mahindi ya kutosha kwa manyumba yetu, hatununui mahindi, iko kwa stores, hakuna hesabu, lakini hesabu ile inajulikana kwa stores zote ziko sawa sawa. Tunataka kuambia minister ya kwamba unajua iko watu ambao ni knowledgeable kuliko wewe ambao wangekaa hiyo kiti waendeshe Kenya sianguke.
Ile tu nataka sema ili nchi yetu iendelee vyema ni ya kwamba tunapongeza His Excellency the President kwa ajili yeye kila wakati anatakia nchi hii mema, kila wakati anatakia nchi mema, ijapokuwa kuna macartel. Na tunaambia Kenyatta take charge kwa kila kitu, hasa chakula ya nchi. Ile chakula inatoka Ulaya ni chakula imekaa miaka na miaka, iko na aflatoxin.
Na wiki 3 pekee zikiwa zimesalia kutamatika kwa muhula wa pili na miezi 3 hadi kung'oa nanga kwa mtihani wa kitaifa wa KCSE, wanafunzi wa kidato cha 4 bado hawajapokea vitabu vya fasihi ya Kiswahili na Kiingereza na hivyo kuzua wasiwasi.
Are being done by present Form 4 should have been brought last year because there's these books to start. We started studying these books from Form 3.
We are hoping that the government will fast track that. Otherwise, for Form 4, we are already late. It is likely to affect the performance at that level negatively.
Na kimataifa, mtazamaji, shirika la afya duniani limetangaza mlipuko wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa janga la kimataifa. Tangazo hili limetolewa siku chache tu baada ya virusi hivyo kuenea katika mji wa Goma. Ebola imesababisha vifo vya angalau watu 1600 kanda hii katika mwaka uliopita.
There is concern About spread of Ebola from Goma, a getaway, even though so far no cases were newly infected in this city. Two, there is disappointment that there has been a recurrence of intense transmission in Beni, so that the geographical expansion is now some 500 kilometers. Four, the fight is ongoing for a full year now.
Na katika spoti, mtazamaji, timu ya wanawake ya Harambee Starlets imeendelea na mazoezi pamoja na mafunzo yao kujiandaa kwa mechi yake dhidi ya Malawi mwezi wa Agosti katika michuano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya mwaka 2020.
The realization that I'm trying to develop now is their playing conditions in terms of the quickness, in terms of the reading the situation of play, and that they can perform more football actions in specific positions in the field. So this is the situation that until now I'm working with, because majority of these players, it's a good blend of young players, giving all the girls opportunity across the country, those who have done well in their specific school championship and Division 1 and WPL. So this is what we have done.
Kumbuka mtazamaji, habari hizo za spoti zimeletwa kwako na Betin Kenya. Ili kujiunga na Betin, tuma neno tandao kwa 29456 na utaweza kujiunga na mtandao huu bora wa Betin. Na kufikia hapo sina la mno mtazamaji, imekuwa wako Anthony Elam. Usikose kuungana naye mwenzangu Faith Chepchirchir mwendo wa saa 3 kwa habari zaidi.